Utajisikiaje nikikupa ofa bab kubwa? Ndiyo, ni ofa bab kubwa kati ya vile viwanja 500 na sasa vimebaki viwanja 70 tu.
No.
Njoo upate ofa bab kubwa itakayokufanya uokoe Tanzania shilingi 400,000.
2, 1,
Baada ya kulipa 1,800,000 utalipa 1,400,000 tu.
4,
Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga.
2, Ki,
Kama unatokea Tandika, Gerezani au Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu.
Ka,
Kutoka Vikindu mpaka kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo.
Mtazamaji wa Global TV, mchezo wa Yanga dhidi ya Mtibwa Sugar umemalizika katika uwanja huu wa Jamhuri ambapo Yanga wameweza kuulaza Mtibwa Sugar bao 1-0. Na tuko na mashabiki wataelezea maoni yao juu ya mchezo huu na ushindi huu waliopata wao wameupokeaje. Habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Angel Brian.
Mkazi wa wapi?
Mkazi wa Morogoro, Kionda.
Hongera kwa ushindi wa leo.
Nashukuru sana na nafurahi sana.
Ushindi huu umeupokeaje?
Nimepokea vizuri sana na nimefurahi sana. Yanga oye!
Oe.
Yanga inaweza na tumefurahi sana na tumetegemea mpaka tumepokea vizuri sana.
Shukrani.
Asante.
Habari yako?
Kama kawaida.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Mshamu Yanga, natokea Mbezi Afrika na maeneo ya Dar es Salaam kabisa, kutoka Dar es Salaam, wakati wa VIP Dar es Salaam.
Hongera kwa ushindi huu wa leo.
Tulitegemea leo tutapata ushindi kwa sababu tulikuja na confidence tuweza kuweza kushinda. Mtibwa si hawezi kutushinda. Ni uwanja tu umetusumbua, tofauti ya uwanja lakini tukashinda goli 4 au 5.
Ni kitu gani ambacho kilisababisha magoli mengi kushindwa kufanikiwa kuingia kimiani wakati mna mabeki wazuri, mna kila kitu?
Tatizo pichi ndio imetusumbua sana, lakini sio shida. Shida kwamba sisi tuna uwezo mzuri wa kucheza, mkubwa ni mkubwa, naamini kabisa tumetumia ukubwa wetu na uzoefu wetu wa kuweza kupata pointi 3.
Na upande wa mechi zinazofuata mtaendelea kucheza hivi hivyo kupata pointi 3 ama?
Tayari ndio moto ushawaka kwamba tayari mechi zetu zilikuwa 3, tumetumia moja, zote zile zote ni ushindi moja kwa moja. Kwa hapo tunaendelea moja kwa moja, Yanga imeshawaka moto tayari moja kwa moja endao. Kila atakayegusa hapa, hii ni taarifa kwa ajili ya tarehe 18. Tunawapa taarifa wa tarehe 18 wanajiandae, waje kiakili zaidi, kwa sababu tuna vijana sisi.
Sisi tuko mazoezini, mechi yenyewe
Hawa wazee waambiwa wapeni salamu wazee hao kwamba Yanga imewaka moto. Kisha tuijali mambo goli nyingi, goli nyingi, si shida yetu goli pointi 3, goli 1, basi anaenda.
Shukrani. Heshima yako. Unaitwa nani?
kwa Alfani Mkopi kakake Onyango.
Ushindi wa leo umeupokeaje wewe kama mwana Yanga?
Mimi ushindi wa leo sio ajabu kwa sababu kila siku tunashinda. Yaani kusema ushindi wa leo kama kuna siku hatujashinda. Sisi falsafa yetu kushinda, na mwaka huu tunataka kuchukua ubingwa. Lakini namna ya kuchukua ubingwa hatuwezi kupangiwa goli ngapi goli ngapi. Goli nyingi sitamfunga mtani wetu. Lakini watoto wadogo tunafunga kigoli kimoja nini kwa sababu tupo mazoezini. Mechi kabisa siku ya Simba na Yanga. Siku hiyo ndio niulize ushindi upo vipi. Lakini hawa wadogo wadogo mimi napiga goli moja moja tu. Magoli mengi namsubiri baba yao. Ile timu ina wazee. Si unajua Shikamo Football Club, Simba Sports Club. Kwa sababu uwezo wa kusajili mule mpaka uwe na miaka 40. Kwa hiyo sasa hivi ukiniambia ushindi si kila siku kawaida. Yanga toka ianze, umeelewa? Kwa hiyo ushindi wenyewe magoli ni hesabu siku ya mechi.
Shukrani. Pointi 3 mzee wa majeneza mwenyewe.
Niambie. Bana, mimi kwanza nafurahi sana kwa ushindi wa leo. Kwa majina anaitwa Yasili almaarufu katika mitandao najulikana kama mzee wa jeneza. Nilikuahidi dada kabla ya mechi nikakwambia sisi tunashinda hapa. Na umeona tumeshinda. Tumeshinda kwa namna gani? Tumeshinda kwa sababu timu imecheza kwa umoja. Wamepambana nguvu moja, wameweza kupata goli. Na mimi nasema kitu kimoja. Mimi natoa salamu kwa Mikia FC tarehe 18. Tuna mechi, tunarudi machinjioni pale kwa Mkapa. Mungu amrehemu Mkapa huko aliko. Kwa yale alitufanyia kutujengea uwanja. Tunarudi kucheza na COASTAL Union. COASTAL Union ajiandae. COASTAL Union ajiandae. Na waahidi mashabiki wa Yanga. Na waahidi mashabiki wa Yanga. COASTAL Union asipofungwa kuanzia goli 4, mimi nitatembea uchi. Yaani mimi naahidi mzee wa jeneza, COASTAL Union asipopigwa goli 4 taifa, mimi nitatembea uchi, na waahidi. Nisipofanya hivyo, basi Mungu anajua atanifanya nini.
Kitu gani kinasababisha hasa utoe hadi kubwa namna hii?
Nimeshaahidi, nasemaje? Coast asipopigwa goli 4 nitafanya tukio hilo, na nimeandaa surprise tarehe 18 siku nitakapokuwa na mchinja mkia. Coast anakufa goli 4, asipopigwa goli 4 nimeshatoa ahadi yangu hiyo, nitafanya na nitatekeleza. Nimeshaahidi nitatoa, nafanya, nitatekeleza.
Unaonaje kuhusiana na magoli mengi yamekuwa yakishindwa kutupa kimiani katika upande wa Yanga? Nini ambacho kilikuwa kinasababisha?
Kwamba magoli hatufunge magoli mengi? Dada, goli moja zuri sana. Asikwambie mtu, goli moja zuri sana. Sisi goli moja tumelipata la uchungu, dasho na damu. Ushanifahamu? Sisi hatupate magoli ya mbeleko. Timu yetu tu kwa kweli, timu yetu imekutana muda mchache, Na wanacheza kiuwezo wa mtu binafsi binafsi, wanacheza kwa nguvu kwamba tucheze, lakini mwisho wa siku tupate nini? Tupate matokeo. Kwa hiyo ndo Yanga inavyocheza kama hiyo. Yanga mwaka jana unajua tulikuwa tunakaa kalio moja upande, kalio moja kushoto. Yanga hii unastarehe. Ushanifahamu eh? Tunakaa kwa kustarehe. Wanajua tucheze tunavyocheza, lakini mwisho wa siku tupate nini? Matokeo. Ndio tunavyokuja hapa. Kwa hiyo tunajiandaa, mashabiki wa Yanga naomba jitokeze. Tunarudi kwa Mkapa pale stadium, tunacheza na COASTAL Union wiki inayokuja. Asipopigwa goli 4 COASTAL Union, mimi naahidi ahadi yangu hiyo nitatekeleza. Alafu atakuja mwingine pale sikumbuki ni nani, naye atapigwa goli za kutosha. Alafu sasa ndo anakuja mikia. Mashabiki wa Yanga mikoani Tanzania nzima na waomba, kama tulivyokuja wiki ya mwananchi, naahidi tarehe 18 nitafanya surprise. Achana na majeneza na wengi nayo taifa. Nitakuja na surprise kama kushinda ile ya Konde Boy. Nitafanya surprise ya kutisha tarehe 18. Achana na majeneza, nitakuja na kitu kipya. Mimi kama mzee wa jeneza Yasi, mimi yangu ni hayo.
Shukrani.
Utajisikiaje nikikupa ofa bab kubwa? Ndiyo, ni ofa bab kubwa kati ya vile viwanja 500 na sasa vimebaki viwanja 70 tu.
No.
Njoo upate ofa bab kubwa itakayokufanya uokoe Tanzania shilingi 400,000.
2 1
Baada ya kulipa 1,800,000 utalipa 1,400,000 tu.
8
Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga.
2 Ki
Kama unatokea Tandika, Gerezani au Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu.
Ka Ta Kudu
Kutoka Vikindu mpaka kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo.
Zo
Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali.
Na
Vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu.
Bu
Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi.
Ne
Viwanja vyote vipo katika hali ya tambalale.
Le
Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50 na unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana.
Li
Wote mnakaribishwa Suyuti Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0693784910 au 0658993090.
A
Wote mnakaribishwa Suyuti Link Tanzania.
Ya.
Timiza ndoto zako.